Wewe ni Mungu mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi.
Muumba wa mbingu na nchi. Asante kwa neema ya maisha yangu.
Asante kwa neema ya maisha yangu.
Karibu ndani yangu Yesu, ufanye makao ndani yangu,
Karibu ndani yangu Yesu, ufanye makao ndani yangu, uniponye, unifungue, uniweke huru kama ilivyoandikwa,
uniponye, unifungue, uniweke huru kama ilivyoandikwa, mwana wa Adamu
mwana wa Adamu
akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli.
akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli.
Baba, niweke huru, nikawe huru kweli kweli, kwa jina la Yesu.
Baba, niweke huru, nikawe huru kweli kweli, kwa jina la Yesu.
Karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, uyaponye maisha yangu, uponye familia yangu, uponye uzao wangu, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Karibu ndani yangu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu. Uyaponye maisha yangu, uponye familia yangu, uponye uzao wangu, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Karibu Bwana Yesu, karibu Mungu wangu, nitembelee Kristo katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Karibu Bwana Yesu, karibu Mungu wangu, nitembelee Kristo, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Sema Bwana Yesu, kila muunganiko wa ibada ya sanamu, ibada ya ukoo, ya kichawi, ya maagano, ya giza, kila muunganiko wowote ulioko ndani yangu ukaniachie
Bwana Yesu, kila muunganiko wa ibada ya sanamu, ibada ya ukoo, ya kichawi, ya maagano, ya giza, kila muunganiko wowote ulioko ndani yangu ukaniachie
katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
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 Amina.
Piga Yesu makofi ya shangwe. Praise God. Amen. Msalimie jirani yako, mwambie Yesu anakupenda.
Yesu anakupenda.
Umependeza kuliko siku zote. Wewe ni mtu mzuri. Wewe ni mtu mzuri. You are so good. God bless you. Mungu akubariki sana. Leo uondoke na muujiza wako. Amen. Make sure unaondoka na muujiza wako. Mwambie jirani yako, leo lazima niondoke na muujiza wangu. Make sure unaondoka na miracle. You must go with miracles. Dunia imepitia confusion na ndo jambo linalotusumbua makanisani. Kuna mtu wakati wanaomba, Biblia inasema mazungumzo mabaya walipo tabia nini?
Njema.
Njema. Mazungumzo mabaya walipo tabia nini?
Njema.
Njema. So be very careful unapokuwa unaongea na watu na unakuambia nini. Amen.
Amen.
Mtu anaweza kubadilisha kwa mazungumzo nini? Mabaya. Dunia hii imebadilishwa. Biblia inasema hivi, kila silaha
Silaha
itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Na kila ulimi utakaoinuka katika hukumu utahesabiwa nini? Mkosa. Mwanangu, ulimi unaweza kuinuka juu. Amen. Kitabu cha Zaburi kinaelezea Daudi alikuwa mfalme, alikuwa na majeshi. Amen.
Amen.
Daudi alikuwa na nini?
Na majeshi.
Na majeshi. Mwambie mwenzako Daudi alikuwa mfalme.
Daudi alikuwa mfalme.
Alikuwa na jeshi kubwa.
Alikuwa na jeshi kubwa.
Alikuwa na jeshi kubwa sana.
Alikuwa na jeshi kubwa sana.
Lakini kitu kimoja kilimtesa. Jambo moja lilimtesa Daudi. Amen.
Amen.
Jambo moja lilimtesa nini?
Daudi.
Daudi. Naomba usikie kwa makini. Unajua sometimes wachawi mara nyingi hao wanabeba makorokoro, sijui ilizi, sijui nini. Wao sio wachawi. Ni vibaraka wa wachawi. Amen.
Amen.
Mchawi unaweza kukaa naye, unapiga naye story, unakula naye, unakunywa naye, anakuwao. Amen.
Amen.
But he's a witch.
Amen.
Lakini Daudi, angalia ufalme wake na utajiri wake, ana jeshi, lakini jambo hili lilimzidi, lilimshinda. Kitabu cha Zaburi 109 mstari wa kwanza.
Zaburi 109 mstari wa kwanza inasema, E Mungu wa sifa zangu usinyamaze.
Listen. Daudi anasema, E Mungu wa watoto wangu, hapana.
Mungu wa mali zangu, hapana. Anamdefine Mungu wa sifa kwamba sifa nilizonazo mimi Daudi ni kwa ajili yako Mungu.
zangu,
Amen. Kwa Mungu wa sifa zangu ndio nipiganie? Hapana. Simama nami? Hapana. Amen. Anasema Mungu wa sifa zangu usinyamaze.
Amen.
So I want you God to speak. I want God to utter something. Nahitaji Mungu usinyamaze, ongea. Kwa sababu kwa kuongea kwako mimi nashinda. Please God, don't be quiet. Mungu usifanyeje?
Usinyamaze.
Usinyamaze. Kwa nini?
Mstari wa pili. Kwa maana wamenifumbulia kinywa, kinywa cha mtu asiye haki, cha hila, wamesema nami kwa ulimi wa uongo.
Anasema hawa maadui hawajafungua bunduki, hawajafungua mbwa, amen, hawajafungua bomu. Hawa jamaa, mimi ni mfalme na risasi na jeshi, lakini hawa jamaa wamenifungulia nini? Kinywa.
Kinywa.
Amen.
Amen.
Kwa kuna nguvu ya kinywa, unisikie kwa makini. Wamefungulia nini? Kinywa. Wamefungulia nini?
Kinywa.
Kinywa. Kwa hiyo kinywa kikifungua juu ya mtu, you are in trouble. Amen.
Amen.
Daudi anahangaika, anamwambia Mungu usinyamaze, kwa sababu watu kadhaa wamenifungulia nini? Kinywa. Anahitaji na Mungu anene, kwa sababu yeye mwenyewe ameshindwa kuongea. Anahitaji Mungu afanyeje?
Anene.
Kuwa makini na mtu anayekufungulia nini? Kinywa. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Kuna mtu mmoja alipigia juzi, I don't know aliniambiaje? Aliniambia baba, I don't remember very good, kwamba babu, yeah, yes, aliachana mume wake, then mume wake wakawa wameachana. Kwa hiyo dada anakaa na mtoto bado ni mdogo, miaka 3 4. Baba mkwe akamwambia hivi, niletee mjukuu wangu haraka sana, vingine nitakulaani. You get the point?
Amen.
Hahitaji kwenda kwa mganga, anahitaji afanyeje? Atamke. Kwa binti akanipigia analia, baba nafanyeje? Nikamwambia mwambie hivi, kabla hujalaani umeshalaanika. You get the point?
Amen.
Biblia inasema wakamwajiri Balaamu ili afanyeje?
Awalaani wa Israeli.
Awalaani wana nini? Yaani mfalme, jeshi la Israeli limewapiga. Mfalme wa Balaki ameamua kumwajiri Balaamu, nabii Balaamu, akamwekea fungo la pesa. Ana jeshi yeye, ni mfalme, anapigana na Israeli. Akatafuta jamaa moja ambaye akitamka you be in trouble. Akamwajiri Balaamu ili nini? Amlaani. Biblia inasema Mungu akaigeuza laana kwa nini?
Baraka.
Baraka. Praise God. You get my point?
Amen.
So kama kuna jambo uwe nayo makini ni kinywa. Baba ya sifa.
Amen.
Kuna watu hapa mnaishi maneno ambayo hawajakwenda kwa mganga. Let me tell you something very important. Very important. Kama unapitia challenge, kwa mfano hujaolewa, nina uhakika kabisa wewe ambao mahusiano kusumbua, in your life aisha kutokea mtu aidha ni baba au mama au shangazi au mama mdogo akasema hautaolewa. I do believe that. Amen. Au akwambia hautasoma, hautafika popote. Amen.
Amen.
Anaambia mwanae hautafika, nitakuonyesha, nitaona, utaona, ana pa kwenda. Watoto wake watakuwa omba omba, hautafika popote. Hilo neno unaweza kuchukua kawaida, lakini baadaye lina read maisha yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninaamini mna uzoefu namna ile. You get my point? Mtu anakutamkia nitaona, wataona wanaye. A simple word like that. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Nasikia chongea.
Kuna watu hapa mlitamkiwa maneno mabaya, mazungumzo nini mabaya, yanaharibu tabia njema.
Amen.
You get my point?
Amen.
Yaani unaweza kuwa na tabia kufanya biashara, anakutamkia neno la baya, maisha yako yote inabadilika, inavert. Praise God. You get my point?
Amen. Amen.
Kwa kuna watu hapa mnaishi. Hey. Biblia inasema, nishafundisha hapo kama kila neno ni roho. Amen.
Amen.
Kila neno nini?
Ni roho
Yesu aliwaambia mti huu, tangu sasa mtasema tunda kesho kanyauka.
yake.
Bwana apewe sifa. You get my point?
Amen.
Inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu,
Kila neno lolote
kila neno lolote
lililotamkwa juu ya uzao wetu, juu ya uzao wangu, juu ya maisha yangu, neno la laana nalikataa.
lililotamkwa juu ya uzao wetu, juu ya uzao wangu, juu ya maisha yangu, neno la laana nalikataa
Biblia inasema Mungu alituma neno lake kuwaponya na kuwatoa kwenye maangamizi nini? Anasema mambo yote yatapita, lakini neno langu litadumu.
milele.
Ni vita ya neno kwa neno. Devil, shetani ana neno. Hii amen. Mungu akumhukumu Adam kwa sababu alikula tunda? Hapana. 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 Mungu akumhukumu Adam kwa sababu amekula nini? Tunda.
Tunda
Kitabu cha Mwanzo kinasema Mungu akamwambia Adam, akamuuliza Adam uko wapi? Akasema nimejificha. Akamwambia ni nani aliyekuambia kwa uko nini? Who told you?
uko
Mwisho anamwambia kwa kuwa umeisikiliza nini?
sauti
Sauti ya mke wako. Kwa kuwa umeisikiliza. Kwa Adam is in the garden. Adam yuko kwenye garden, yuko kwenye bustani ya Eden, hajasikia sauti ya mke wake. Anasikia sauti ya nani? Ya Mungu.
ya Mungu,
Hajajua maneno ya mke wake, anajua maneno ya nini? Ya Mungu.
ya Mungu
Siku ameisikia sauti ya mkeo, akatoka kwenye bustani ya Eden akaama. So there's two Adam. Kuna Adamu wawili. Kuna Adamu ndani ya bustani ya Eden na Adamu nje ya bustani
ya Eden.
Kilichomtoa Adam kwenye bustani ya Eden ni maneno aliyeambiwa na mkewe.
Amen.
Are you listening? Are you listening?
Amen. Amen.
Are you listening?
Amen.
That's why nawaambia mabinti ambao hamjaolewa. Kabla hujaolewa jua huyo kila mwanamume kuna wanaume wawili.
Wawili
Kuna mwanamume kwenye bustani ya Eden na mwanamume nje ya bustani ya nini? Kwa hiyo kuna Adam in the garden of Eden and Adam outside, out of the garden of Eden.
ya Eden,
Kwa unapochumbiwa lazima uangalie unachumbiwa na Adamu yupi? Adam kwenye bustani ya Eden au Adam nje ya bustani ya nini?
ya Eden.
Ya Eden. Mwanamume yeyote ambaye ampendi Yesu, ampendi Mungu, hakufai kukuoa.
Amen.
Should I tell you?
Amen.
Hakufai kukuoa.
Amen.
Narudia tena, hakufai. Mabinti mnasikia? Yeye akitokea kiumbe yeyote wa kiume ampendi Mungu, jua umeolewa na Alshababu.
Yeah.
Should I tell you? Praise God. Mwambie kweli.
Amen.
Wanaume watanichukia. Kama anamkataa Mungu aliyemuumba, hajakupenda wewe. Praise God.
Amen.
Kuna Adamu wawili. Ukikuta kijana wa kiume ampendi Mungu, mwambie brother, go far from me.
Amen.
Amen. Kwa sababu kuna Adam ndani ya bustani.
Amen.
Ukikutana mwanaume kijana yuko kwenye bustani ya Eden, huyo ameshinda.
Amen.
Ilo ukimkuta nje ya Eden, huyo ni muasi, huyo ana demon. Demonic Adam. Praise God.
Amen.
Unasikia? Kwa kichwa mtoto kwenye bustani ya Eden Adam ni kusikia nini?
Nakusikia.
Voices. Mwanamke alisema. Amen. Biblia inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nini?
Amen.
Kwa kuna watu hapa mnaendeshwa kwa maneno ya watu.
Ikawa nuru.
They what they spoken away. Bwana apewe sifa. You get my point?
Amen.
Ah. Hamjanielewa? Nguvu ya mfalme. Wewe unafikiri rais anafanya kazi gani? Wewe si mko manager hapa, viongozi hapa. Wewe unafikiri nguvu ya kiongozi ni nini? Unafikiri rais anajua? Kuna marais anajua hata kwenye vita hajawahi kwenda. Hajui hata kushika bunduki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hata wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa wengine hata bunduki hawajui kushika. Akisimama akasema kamata yule, weka ndani. Nini kinatokea?
Unakamata.
Eh?
Rais akitangaza kuanzia leo wanawake wote mnyoe nywele, itakuwaje?
Wananyoa wote.
Amekufunga? Amekukamata? A single word inakubadilisha mfumo. Praise God.
Amen.
Kwa anaweza katokea mtu kwenye ukoo wenu ndo yeye mfalme wa giza, ndo mkuu wa giza, ndo mwenye nguvu. Huyo mtu ni hatari sana.
Amen.
Nishafundisha. Kwani walokole hatunywi pombe? Si kwa sababu tu imekatazwa, si ndio?
Amen.
Si kwa sababu tu imekatazwa, hapana. Hatunywi pombe kwa sababu moja kubwa sana. Agano lolote linafanya nini? Na pombe. Amen.
Amen.
Kila agano linahusiana nini? Na pombe. Nikamwambia Yesu alisema kulewa mlewe, si ndio? Pombe ameiruhusu. Ameruhusu kulewa kabisa. Alisema kulewa leweni, lakini msilewe kwa mvinyo.
Amen.
Leweni kwa Roho
Mtakatifu.
Are you listening?
Amen.
Kulewa ulevi anaotaka. Amen.
Amen.
Yesu ulevi anaotaka, lakini anahitaji ulewe kwa nini?
Kwa Roho.
Kwa Roho Mtakatifu, sio kwa mvinyo.
Amen.
You get my point?
Amen.
Kwa nini anasema usilewe kwa mvinyo? Kwa nini? Kwa sababu maagano yote yanafanywa na mvinyo.
Amen.
Ili ufanye agano lazima pombe ihusike. Kwa sababu agano la kale lilifanywa na pombe. Hata agano jipya Yesu akilifanya alifanya nini? Si divai ile? Amen. Sasa baadaye ndio maana matambiko yanahusiana na pombe. Amen. Kwa sababu mtu ili akulani lazima ndani yake ili akubaliki. Sisi tukijua Roho Mtakatifu tunatabiri, tunaachia baraka.
Amen.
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 Kama tuna Roho Mtakatifu hatuwezi kukubariki wewe. Tunakubariki kwa sababu tumelewa na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Hata naye kulani lazima awe amelewa kwa
Amen.
Praise God.
Amen.
That's why kila ukoo, kila familia, wote mpo hapa, lazima kwenye familia awepo mtumishi, aidha ni wa Mungu au ni wa shetani.
Shetani.
Na mara nyingi ni wa shetani, kwa sababu mtumishi wa Mungu lazima alewe Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lazima awepo mwenye kulewa Roho Kama yupo utakuta wanaolewa kwa mvinyo ni wengi.
Mtakatifu. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akishalewa kwa mvinyo atatamka chochote na kina work.
Amen.
Utafikiri ni mlevi, sio mlevi. Bwana apewe sifa.
Amen.
That's why kila familia, kila nyumba ina mtu mmoja mmoja. Mnaweza kuwa mzee watoto watano, eh? Si ndio?
Amina.
Kwa sababu roho ili ashuke lazima uwepo mwili. Amen.
Amen.
Sasa kwenye familia mzee wa 5 au 10 au kila nyumba utakutana mzee wa 5. Kwenye nyumba kuna jamaa mmoja ni kaka au mama au shangazi, ni mlevi kweli kweli, eh? Au baba mdogo au kaka ni kama mlevi fulani, kanapenda pombe na sometimes kanakunywa akana hata hela, lakini mnakapa hela. Hamjai kuona, eh?
Sawa.
Ana shida baa na hela anapewa na anakunywa, na kwenye msiba yeye atuma, yani analewa msiba mzima. Bwana apewe sifa.
Amen.
You get the point?
Amen.
Anakuwa nyumbani ni mlevi, ni kaka fulani yupo kiasala sala, afanye kazi na sometimes haoi, ameshaacha mke, anatembea tembea tu anazurura. Unafikiri ni brother. Yule yuko pale anatumikishwa. Yeye ndiye anaachilia rana. Akilewa ukimnyima pombe anavyoongea, aikimzidia anaenda kulala makaburini. Na kila nyumba, kila familia yupo. Angalia kama hamna baba mdogo au mjomba au shangazi, piga picha. Hamna. Sema wapo.
Wapo.
Nani kwao hamna hata mmoja kwenye ukoo wao? Upande wa mama na baba nani hamna? Wote wapo.
Wapo.
Baba sifa. Unamshangaa ni mdogo wako vile mmezaliwa mpeleka shule, anafika chuo kikuu degree, analewa pombe. Wewe kijana na degree yako yote anakunywa nini? Pombe.
Pombe.
Na familia itunze, unashangaa ninyi ndio mnafanya kazi ya kumsaidia. Hamjaona? Na sometimes ni msomi, mnambeba, mnamsaidia, mnampa matumizi, mnasomesha watoto wake. Hamjaona?
Tumeona.
Bwana pia sifa.
Amen.
Ukiona mtu namna hiyo, jua hiyo nyumba iko chini ya laana. Naeleweka vizuri?
Amina.
Punga mkono wako juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Na hata akifa lazima azaliwe mwingine. Huyu anaitwa kuhani wa ukoo. Praise God.
Amen.
Mzimu unamdedicate. Anakuwa kuhani nini? You get my point?
Sasa Kwa hiyo uwe makini na jambo ambalo mtu anakutamkia.
Amen.
Inaweza kuwa ni utani, kumbe amekumaliza, amekuroga. Praise God.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kila neno lililotamkwa juu yangu, hilo neno nalikataa, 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 Kila laana, kila laana, kila laana, kila laana ya kichawi iliyotamkwa juu ya watoto wangu, juu ya familia yangu, juu ya ndoa yangu, naikataa.
Kila neno lililotamkwa juu yangu, hilo neno nalikataa, nalikataa, nalikataa. Kila laana, kila laana, kila laana, kila laana ya kichawi iliyotamkwa juu ya watoto wangu, juu ya familia juu ya ndoa yangu, Kataa.
Itawarudia wenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi ya shangwe.
Amen.
Mwambie jirani yako leo unaondoka na muujiza.
Leo navuka na muujiza.
Lazima ukutokee. Praise God.
Amen.
Lazima muujiza ukutokee.
Lazima muujiza ukutokee.
Lazima muujiza ukutokee.
Lazima muujiza ukutokee.
You must receive miracles. Mwambie jirani yako lazima utembee na muujiza.
Lazima utembee na muujiza.
Lazima muujiza ukutokee.
Lazima muujiza ukutokee.
Kitabu cha Yohana 6, I want to pray for you. Yohana 6 mstari wa kwanza.
Yohana sura ya 6 mstari wa kwanza inasema, baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia.
Ndio. Ndio.
Na mkutano mkuu akamfuata kwa sababu aliziona ishara alizowafanyia wagonjwa.
Amen. Na mkutano mkubwa ukafanyaje?
Ukamfuata.
Ukamfuata kwa sababu
waliziona ishara.
Ishara. Kama kuna mahali hauoni ishara na maajabu, there is no Jesus.
Amen.
Praise God.
Amen.
Wakamfuata makutano makubwa wakafanyaje? Wakamfuata kwa sababu waliziona nini?
Ishara.
Ishara. Leo utaona maajabu kwenye maisha yako.
Amen.
Praise God.
Amen.
Leo utaona maajabu kwenye maisha yako.
Amen.
Utaona ishara miujiza kwenye maisha yako.
Amen.
Leo utaona maajabu kwenye maisha yako.
Amen.
Utaona maajabu kwenye maisha yako.
Amen.
Utaona maajabu kwenye maisha yako.
Amen.
Utaona ishara utamfuata Yesu.
Amen. Amen.
Praise God.
Amen.
Wakamfuata kwa sababu ya nini?
Ishara.
Ishara. Amen.
Amen.
Leo nakutangazia watu watakufuata kwa sababu Yesu atafanya ishara na maajabu kwenye maisha yako. Praise God.
Amen.
Watu wengi wakamfuata Kwa maana waliziona nini?
Amen.
Ishara. Walimfuata kwa sababu waliona ishara.
Ishara.
Why? Leo Yesu afanye ishara kwa sababu watu wamesikia mazungumzo mabaya. Kuna watu wanaamini kwamba Yesu haponyi, afungui. Wanaamini kabisa. Wanafikiri tunaigiza. Amen.
Amen.
Wanafikiri kama tunafanya maigizo kwa sababu hawana hiyo understanding, hawajamjua Yesu. Leo wakamjua Yesu kwa sababu atafanya ishara.
Amen. Amen.
Makutano wengi wakamfuata kwa sababu waliziona ishara. Punga mkono wako juu.
Amen.
Sema Bwana Yesu, nahitaji kuona maajabu yako.
Bwana Yesu, Nahitaji kuona maajabu yako.
Nahitaji kuona ishara.
Nahitaji kuona ishara.
Nione maajabu.
Nione maajabu.
Nione miujiza.
Nione miujiza.
Nione maajabu.
Nione maajabu.
Nione maajabu.
Nione maajabu.
Familia nzima waone maajabu.
Familia nzima waone maajabu.
Waone ishara.
Waone ishara.
Wajue Yesu yupo.
Wajue Yesu yupo.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo Yesu atakuponya, atakufungua kwa namna yoyote ile.
Amen.
Lazima ishatokee.
Amen.
By any means.
Amen.
Kwa namna yoyote ile atakuponya, atakuondolea sukari, pressure, cancer, kwa namna yoyote ile.
Amen. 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 Jesus.
Praise God.
Amen.
Makutano wengi wakamfuata kwa maana waliziona ishara. Mtu asikuzuie kuja kwa Yesu. Ukiona ishara mahali hapa, kimbia kwa Yesu, fuate Yesu. Makutano mengi walimfuata kwa sababu waliziona ishara.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wewe unafuataje Yesu ambaye hata ishara hana? Praise God.
Amen.
Kwa sababu aliziona nini? Ishara. Bwana asifiwe.
Amen.
Punga mkono wako, mwambie unafuataje Yesu ambaye hata ishara hana? Amen.
Amen.
Amen. Ngoja ushuhuda kichwa niokoa mimi kaka mpaka kanisani.
Amen.
It's so amazing.
Amen.
Mimi nilienda, mimi nilikuwa napenda Yesu by the way.
Amen.
Nilikuwa napenda Mungu kwa dini nilikuwa nayo. Nilikuwa napenda Mungu, nilikuwa nasali. Yumkini sio sana. Lakini nilikuwa nasali. Then Siku nimeokoka. Na I remember ndugu yetu mmoja alikuwa ni kiongozi. Then mamake akaumwa. Alipoumwa anatuhudumia, alikuwa anatuinjilisha, anatufundisha tukiwa wadogo. Then mamake akauma serious. It was so serious.
Amen.
Sickness. Kama serious kabisa. Sasa alipokuwa serious akampeleka hospitali ikashindikana, hawezi kusimama, kutembea. Kwa hiyo akamleta mganga, Mganga kwenye nyumba yao kama mwezi, yani anatibia. Huyo mama akapona, unajua.
Amen.
Baada ya miezi kama 6 hivi akapona, akaanza kutembea, akapona kabisa. Kwa hiyo ikaja akili yangu kwamba kiongozi anayetusaidia, anayetufundisha, kumbe kanisa tunakwenda kusali, mama yangu siku akiumwa, kwa hiyo kwenye akili kama shajua kama siku mama yangu akiumwa kuna consultants, kuna mtu kumendea. Haleluya. Kwa hiyo kama ikitokea kama mama alikuwa anaumwa tutajua anakufa akapona.
Amen.
Kwa kwenye understanding yangu kajua kama mimi nilikuwa nampenda sana mama yangu. Ikitokea mama akaumwa, so kuna mahali pa kwenda. Kwa hiyo nikawa na sali, lakini naamini ikitokea cha kutokea, amen, kuna mahali pa kwenda.
Amen.
Nafikiri wengi mlikuwa kama hivyo, Si ndio?
Amen.
Na mbona wengine mko na chali.
Amen.
Baba pewe sifa.
Amen.
Then nikaokoka kiwa mdogo. Nikaenda kanisani, nimekaa, naona mchungaji anaweka mkono, watu walipiga pepo. Ameleta binti amefungwa kichaa, ameweka mkono, binti akaanza kuimba.
Amen.
Nikaona weta mtu mmoja mguu atembea afanye hivi, ana nini vyuma, akaweka mguu akasema, hey! Nikasema hii hapa hapa.
Hapo hapo. Amen.
If God is like this, let for this Jesus.
Amen. Amen.
Acha mfuate Yesu namna hii.
Amen.
Wakanipiga vita ndugu zangu, jamaa wakasema wale matapeli. Nikasema kama hao ndio matapeli hawa, kama hao ndio utapeli, hata mimi niufuate huu.
Amen. Amen. Oh, amen.
Hallelujah.
Jesus.
Praise God.
Amen.
Kama wanashika Biblia na wanamtaja Yesu, huyo mtu kwa macho yangu, huyo ndio utapeli.
Amen. Amen.
Nikasema acha niufuate huu. Hallelujah. Siku ile nikiwa nyumbani, nimejifunga ndani na tafakari kilichokiona.
Amen. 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 Amen.
The angel of God appeared to my room.
Amen. Amen.
Ilikuwa imezimwa taa, nimelala mdogo wangu. Then usiku ikatokea nuru pam, chumba kizima nikaanza kuvibrate, mdogo wangu akiwa na vibrate. Hallelujah.
Amen.
From there akaanza kuomba kabadoze pakadesha ragadosa pana.
Amen. Oh, hallelujah.
Oh my God, there is an hidden gospel, there is a hidden power.
Amen. Oh. Amen.
Praise God.
Amen.
Mwambie jirani yako, leo utaondoka na ishara na miujiza.
Leo nitaondoka na ishara na miujiza.
Nitaondoka na ishara.
Nitaondoka na ishara.
Nitaondoka na ishara.
Nitaondoka na ishara.
Naondoka na ishara.
Nitaondoka na ishara.
Naondoka na ishara.
Naondoka na ishara.
Namfuata Yesu mtenda miujiza.
Namfuata Yesu na miujiza.
Yesu mtenda miujiza.
Yesu mtenda miujiza.
Yesu mponyaji.
Yesu mponyaji.
Yesu mwokozi.
Yesu mwokozi.
Anaokoa, anaponya, anafungua.
Anaokoa, anaponya, anafungua.
Haleluya.
Amen.
Tunamfuata Yesu aliye hai.
Mwachi.
Alikufa mara moja, akafufuka, yuko hai hata milele.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Praise God.
Amen.
Punga mkono wako juu.
Amen.
Sema ha.
Aha.
Sema he.
Ehe.
Leo utaondoka na muujiza.
Amen.
Mwambie jirani yako, sina mpango wa kufa kesho wala kesho kutwa.
Sina mpango wa kufa kesho wala kesho kutwa.
Hiyo biashara nayo bado nipo.
Hiyo biashara. Bado nipo.
Bado nipo. Bado nipo wewe.
Bado nipo.
Bado nipo.
Bado nipo.
Waambie wanga bado nipo.
Bado nipo.
Waambie wachawi bado nipo.
Bado nipo sana.
Waambie washirikina bado nipo.
Bado nipo.
Bado nipo.
Bado nipo.
Wasisumbue. Haleluya.
Amen.
Huo mzimu wa baba yako leo utawaambia bado nipo.
Bado nipo.
Siti kesho wa kesho kutwa.
Haya. Amina.
Namalizia.
Bado nipo.
Leo nimekuja kutoka kwenye uchawi wa familia na kuondoa kwenye huo uchawi leo.
Amen. Amen.
Na namshukuru Mungu wiki hii usiku, siku zote usiku toka nianza Jumapili, juzi, jana, amekuwa ananifundisha vitu vya ajabu katika ulimwengu wa uchawi wa familia.
Amen. Amen.
Leo nakufundisha.
Amen. Amen.
Elelelelelele. Praise God.
Amen.
That's why nataka leo uondoke na muujiza.
Amen.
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 Uondoke nini na muujiza?
Na muujiza.
Vile muujiza sio tarajia wa ghafla ghafla. Hallelujah.
Amen.
Ah!
Ah, amen.
Kitabu cha Yohana pale 5, if my second. Kinasema Yesu alienda mahali kwenye birika, Akuta mtu mmoja.
Ndiyo. Sura ya kwanza.
Look, soma pale.
Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza inasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Ndio.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa, walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke.
Ndio. Naomba taratibu. Yohana 5, anza taratibu.
Mstari wa kwanza.
Ndio.
Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi.
Baada ya hayo palikuwa kuna sikukuu ya nini?
Ya Wayahudi.
Yaani Wayahudi walikuwa na sikukuu.
Amen. Naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu.
Na Yesu akaenda Yerusalemu.
Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha,
Bethesda.
nayo ina matao matano.
Hiyo birika ya matao mangapi?
Matano.
Matano.
Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala.
Yaani hiyo tawa jamii kubwa ya wagonjwa ilikuwa kama wodi, Bwana apewe sifa.
Amen.
Walikuwa mfeje?
Wamelala.
Wamelala.
Vipofu, viwete na waliopooza.
Na vipofu pia. Na viwete pamoja. Na waliopoza. Angalia aina ya magonjwa. Kwenye kupoza kujaanza leo. Stroke haijaanza leo. Mimi najiuliza kama stroke ni pressure. That's something. Mchungaji wangu, stroke haijaanza leo. Walikuwa waliopooza, viwete na nini? Vipofu na wagonjwa kila namna.
Na vipofu wakingoja maji yachemke, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji.
Ndio. Ndio.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa ameupata.
Sasa wewe mko wako wagonjwa 1000 hapo.
Amen.
Anaingia malaika akitibua, ukiwahi kuingia umepona.
Amen.
Nishafundisha bypass. Tuko ibada hapa inaitwa bypass. Amen. Yaani ndio sasa wewe umepooza. Amen.
Amen.
Ati unajua kuna mgea kiwete anachemea anafanya hivi, sio? Asema mfeje? Umepoza miguu yote. Utafanyaje? Na by that time kulikuwa kuna wheelchair. Amen. Sawa? Kwa hiyo jamaa inaonekana hawa jamaa ndio kwa maji yakitibuliwa wanapona. Endelea chini.
Na hapa palikuwa na mtu mmoja ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala,
Sasa huyu jamaa miaka 38 hajawahi kubahatika kufanyeje?
kuingia kwenye birika.
Kuingia kwenye birika. Yaani mwaka wa kwanza unamuwahi, mwaka wa 10 unamuwahi, mwaka wa 30 mpaka miaka 38 hajawahi kubahatika kwenye nini? Leo nasema utabahatika. Bwana apewe sifa.
Amen. Naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, aliwaambia, wataka kuwa mzima?
Ndio. Alimwambia wataka kuwa mzima?
Amen.
Yesu anakuambia wataka kuwa mzima?
Amen.
Wataka kuwa na ndoa?
Amen.
Wataka kuwa na biashara?
Amen.
Wataka kuwa na kazi?
Amen.
Wataka kuwa na ndoa?
Amen.
Wataka kuwa mzima?
Amen.
Wataka kuwa na mtaji?
Amen.
Wataka kuwa na cheo?
Amen. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Angalia huyu dimension mawazo alikuwa nayo Bwana alikuwa anategemea, sawa?
Amen.
Naomba sio makini hapa, tunaelekea kumaliza hapa. Alikuwa yeye kwenye akili yake anawaza ili ipone lazima niingie wapi?
Amen. Aingie kwenye birika.
Ndio maana Yesu alipomuuliza wataka kuwa mzima, akaanza kutoa maelezo, kutaka nataka, lakini
Amen. Amen.
sina mtu wa kuniingiza kwenye kisima.
Wakuingia birikani.
Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Na haya ndio matatizo yanayotusumbua watu wengi. Yesu anasema wataka kufanya biashara.
Amen.
Unaanza baba kutaka nataka, lakini sina mtu wa kunisaidia.
Amen.
Praise God.
Amen.
Haujui kwamba kuna njia yeyote Mungu atakufanya kuwa bilionea.
Amen.
Umekuja hapa una thoughts, una mawazo yako, una idea yako, una mtazamo wako, una jinsi unafikiria.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Yesu anauliza sasa hivi, unahitaji kufanikiwa?
Amen.
Unahitaji kuwa mzima?
Amen.
Ukitoa sababu, Yesu hataki sababu. Anahitaji ndio nataka kuwa nini? Mzima.
Mzima.
Yeye anajua atakufanyaje kuwa nini? Mzima.
Mzima.
Akamwambiaje?
Mstari wa 8. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima.
Sikia. Kwenye kisima aliingia?
Hapana.
Aliingia?
Hapana.
Leo utapokea muujiza.
Amen.
Utapokea muujiza usiotarajia.
Amen. Amen.
Utapokea muujiza nje ya matarajio yako.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yaani hautaki kutumia nguvu nyingi.
Amen.
Akisema simama tembea, wewe mwambie I'm ready to stand up and walk.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wataka kuwa mzima.
Amen.
Wataka kusafiri.
Amen.
Kuwa ya biashara.
Amen.
Unataka kwenda nje?
Amen.
Prophet. Sina visa. Hallelujah. Unataka kwenda Ulaya? Baba, sina connection. Hallelujah. Praise God.
Amen.
Unataka kufanya biashara? Mtaji sina.
Amen.
Amen. Unataka kuja kujenga? Sina kiwanja. Praise God. Anasema unataka kuwa mzima? Sema niko tayari kuwa nini? Mzima.
Mzima.
Yeye atakufanya kuwa mzima by any means. Atakufanya kuwa mzima kwa namna yeyote ile.
Amen. Amen.
Punga mkono wako juu.
Amen.